Ya kusherehekea sikukuu ya Idul Fitr, jumuiya ya Nairobi Muslim Badala Jamaat imeandaa tamasha ya Eid Mela itakayodumu kwa siku 3. Hafla hiyo inalenga kurudisha fadhila kwa jamii huku ikizingatia ajenda ya maono ya mwaka 2035. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, katibu wa Nairobi Muslim Badala Jamaat Suleiman Sota amesisitiza umuhimu wa umoja katika jamii. Hafla hiyo inatarajiwa kuwa na shughuli mbalimbali kukiwemo kuchangisha fedha, maonyesho ya kitamaduni pamoja na programu za kuwafaa wanajamii.
We'll also have fireworks, yeah, and a grand finale where we are giving 3 winners. One, the first prize is a fully paid trip to Umrah. Second prize is a 55-inch TV, and third is a cooker. So please come participate, and may the best man or lady win the prize. Our focus is we want to generate funds, and these funds will go back to the community. Our Vision 35 is to have a mosque, a community hall, a school, everything to do with community.
After a whole month of fasting, it's a much needed break so that we can all just enjoy a few days outside. It's been really fun. So as a Muslim myself, I'd like to continue with the ibadah as much as I can. It doesn't mean that Ramadan is over, so we stop praying, we stop being good to people. A small act of kindness for anyone can go very far. So continue with your prayers, be nice to people.
Katika siku tatu hizi, nataka wote sisi tuungane pamoja, sote ni wamoja sisi. Tunataka tunaomba wote waje hapa tusherekee Eid al-Mela. Tuna community yetu na kuinua kidogo. Sasa tunafanya bidii, tunafanya sherehe kama hizi ili sisi tupate na uwezo ya kufanya hiyo Vision 35. Vile sisi tunaendelea, taka Ramadhani si peke yake, taka tuwe kila siku tuna ibada, tuwe na umoja na tusaidie wale wasiojiweza katika elimu yetu sisi.
Mtazamaji, taarifa